Sisi na na nina aninga nina na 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 nina we
Bwana, mimi nataka niyasikia hayo maneno. Mbona
utayasikia tu siku zinavyozidi kwenda ndugu yangu.
sisi na nani?
Na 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 na.
Usiuzwa na Mungu huyo sasa.
Leo bwana, jana tuliniona kule Tanga Mkwakwani kwenye operation point 3.
Kuona
Sasa leo baada ya kutoka kwenye operation point 3 nimefika Ubungo, napokea simu. Bwana Kevu, fanya uje uwanja wa Taifa hapa kwenye mechi ya Simba na Namungo. Nikamwambia mbona mechi hainihusu hiyo? Njoo tuna zawadi yako. Mashabiki wamesafiri kutoka kule Lindi wanaifuata timu yao Namungo.
nani huyo?
Wameamua kunizawadia jezi ya timu yao, na mimi kwenye kuiangalia jezi kuna baadhi ya washirika wapo kwenye hii jezi. Washafanya kazi na Yanga, wako kwenye jezi ya Yanga. Nikaamua kupita nao shwa, nikasema ah, haina shida, kuanzia leo sasa nakuibia hii. Baada ya kuipokea hii jezi, kuanzia leo mimi ni Friends of Namungo.
Au ushakuwa na wewe chama lao?
Ah, ndio maana kuna jezi ya Mwananchi 5G, jezi ya 5G, lakini nimeibeba hii mgongoni kwa sababu nimeshakubali kuwa Friends of Namungo.
Chama namba 1 hii.
Kuanzia leo mimi ni Friends of Namungo. Ndio story ya jezi ilipoanzia, maana naona umeuliza jezi nimeipatia wapi.
Ah, ndio story ya jezi ilipoanzia. Sawa, story ya pili nimekuona dakika 90 hapa ukiangalia kandanda kali kutoka kwa Simba mtani wako dhidi ya Namungo ambayo umepokea jezi ya urafiki kutoka kwao.
Sisi kipindi tunachukua pointi 3 dhidi ya Namungo, nguvu zimeisha za 5-5. Namungo amewachosha nguvu, ilibaki kidogo wafungwe.
Goli moja mlio
Goli moja muda dakika za jioni kabisa. Kaeka mpira katika nyavu, tumepata pointi 3, tumeondoka zetu kule kwa Okamikate nyumbani kwao Faisali kule, tumetoka kwa Faisali kijijini kule, tukaamua kuja zetu mjini na pointi zetu 3. Lakini wao leo mjini hapa mchana kweupe tena, hata sio saa 1 ile tuliocheza nao Namungo kipindi kile, saa 10 kila mtu anaona watu wamepasuka. Kipindi cha kwanza wamekuja kuchomoa dakika nao za jioni. Sisi tulipata goli la pointi 3 dakika za jioni, wao wamechomoa jioni kabisa. Kwa hiyo lazima umheshimu kila mtu anayekutana na mpinzani wako wa karibu. Maneno yalikuwa mengi muda tunamfunga Namungo moja, lakini leo wameona Namungo ni timu ya design gani, na pengine kama sio zile dakika za jioni, wachezaji wanaojielewa na mchezaji anayejielewa Simba wako wachache.
wachache.
Mmoja tu nakutajia leo, General MOSES PHIRI.
Nani huyo?
Na huyu ni mchezaji ambaye amebakiza muda mchache sana ndani ya kikosi cha Simba. Huyu dirisha dogo, sikwambii timu yake, lakini yuko hapa Tanzania, yuko mitaa ya kama Jangwani fulani na Twiga hivi.
Anachukuliwa hapa hapa.
Hiyo nakupa, hiyo ni kodi nakupa.
Mitaa gani? Mitaa gani?
Mitaa fulani hivi, kama unakuja Jangwani, kama uji fulani, kama unaingia Likoma, uji Likoma, kama unakuja Grey, uji Grey. Kwa hiyo elewa hilo, atabaki Dar es Salaam kwenye viunga vya mitaa ya karibu na hiyo nilokutajia. Ni mchezaji ambaye namtemu kama wachezaji wanaojielewa. Unajua maneno yanakuwa mengi, lakini mimi nawaambia tu kitu kimoja. Usipomheshimu mpinzani kwenye mpira wa miguu utafungwa. Simba leo mashabiki wameingia kiwanjani kwa kutaka kulipa kisasi. Na mimi nawaelewa mashabiki wa Simba wanaolalamika, mnaona mpaka wanachoma jezi. Kama shabiki na mchezaji wa 12 kiwanjani akija kwenye mechi, awe ni shabiki wa Dodoma Jiji au wa Madrid au wa Barcelona, anataka timu yake, the aim is to win the match. Wanakuja timu ipate matokeo. Timu ninayoishabikia mimi hii Yanga, miaka ya sasa hivi, achana na hiyo miaka ya zamani, mpira tukiwa misimu 11 ambayo tulikuwa tunajitafuta tulifungwa 5.
Yanga. Misimu minne ile iliyopita.
Wanazozidai wao zile 5 ambazo zilikuwa sasa na mafigisu ya kweli, sio hizi ambazo wamefungwa washomvi wanaona kama wamehujumiwa. Yanga nayojua mimi, tutoke kufungwa magoli 5, next match inayokuja hata kama tunacheza na Barcelona, mashabiki wa Yanga pengine wanaweza wasizidi 400 kiwanjani, lakini angalia spirit ya mashabiki wa Simba. Timu linavuja, lakini mashabiki kama wachezaji wa 12 kiwanjani wamekuja kwa wingi, pengine hata mchezo ule wa Coast ambao walishinda magoli 3 hat-trick ya Baleki. Kwa hiyo naelewa kwa nini wanalalamika, kwa sababu nguvu zao, vipato vyao wanalipa kwenye gate collection, wanaingia timu haiwalipi. Lakini kwenye eneo la timu sasa wenyewe wataamua. Mimi nikuhakikishie tu, Simba ikiendelea na tabia hizi na matokeo haya ya kuja kuchomoa jioni, ya kuja kutafuta ushindi wa papato papato, pengine Yanga tunaweza kutangaza ubingwa kabla ya raundi ya kwanza ya ligi kumalizika. Kwa sababu mechi bado ni yani mzunguko tu wa kwanza.
Mzunguko huu wa kwanza.
Wakaa vibaya tunaweza tukachukua ubingwa, kwa sababu ni Simba ambayo haijitafuti, haionekani, inafanya chochote, hatuoni viongozi wakiwajibika. Mmemtoa Robertinho kafara. Yani Robertinho aheshimiwe. Pengine Simba ilikuwa inapotea kitambo mwanzoni mwa msimamo wa ligi, na Robertinho amebeba Simba sana, kwa sababu kwenye mechi ya kwanza ambayo Simba wamemiss Robertinho, kiuchezaji wamecheza vibaya.
Kwa hiyo Robertinho ndo alitetea timu. Wanasema mwalimu ameanza
Substitution wanazozifanya sio za Robertinho. Tulikuwa tunasema Robertinho hawezi kufanya sabu, lakini waliopewa nafasi leo wa kuiongoza Simba hawajui kufanya sabu. Fabrice Luamba Ngoma kwa mwenendo aliokuwa nao kwenye mechi ya leo hakupaswa kutolewa.
Substitution ya Wilson Somba Somba Onana imechelewa sana kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo pengine Robertinho zile draw mbili alizokuwa alizozipata kwenye ligi kuu na ile mechi 15 alizoshinda pengine ni jitihada zake, na leo nathibitisha yule ni Mr Objective. Mechi ya leo angekuwa Robertinho angeshinda, angefanya.
Last ameondoka ndo unayaona maua yake.
Hapana, nayaona kwa sababu walioletwa makeateka wameni prove wrong, wameniambia kwamba Robertinho alichokuwa anakifanya ni extraordinary kuliko hata ukweli wa kikosi cha Simba kilichokuwepo.
Ila Daniel Kadena hakupata muda wa kuandaa kikosi.
Kupata muda wapi? Sisi mbona hatujapata muda wa kupumzika, lakini tumechukua pointi 3. Ligi ni marathon, week out week in, lokota alama 3 unaukaribia ubingwa. Mfano tu mimi nikuibie tu siri. Yanga tumecheza na KMC, tumecheza na Singida na Azam, ni mechi ambazo ukishinda unausogelea ubingwa. Kwa nini Simba sasa kwenye mechi za ambazo naamini hata na Mungu ni katawi fulani kake anastago kupata matokeo? Kwa nini hii Simba wiki hii akiwa langoni Manula ana concede magoli? Kwa nini hii Simba leo akicheza Ayub Lacrain anafungwa? Kwa nini tukiwastopisha wote tukamleta Ali Salim anafungwa? Wanakwama kwenye uongozi sasa, sio kwenye ufundi. Mtu wa scouting anawaangusha, kiongozi pia huenda anawaangusha, na viongozi wa Simba wanatakiwa kuwajibika. Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini na feel pain wanaopitia mashabiki wa Simba. Pengine ningekuwa Yanga, kina mzee wa saluti, kina dokta walali usiku wa manane, wanapambania Simba, wanalinda viwanja vya ligi kuu kila siku.
Ndugu zako wengine
Dokta kwa mfano leo naanza safari pale saa 12 Mkwakwani.
wanalinda
Dokta ananiambia kaka, leo siku imefika tena ya mateso, hii timu sijui tutapata point 3. Ni kuwaweka mashabiki katika hali ngumu. Kwa hiyo viongozi wajitafakari. Mimi zamani kipindi naanza ndo naingia kushabikia mpira, kuna mtu alikuwa anaitwa Hans Pop, mzee wangu marehemu, Mungu amrehemu huko alipo.
Pop.
Leo nimeona kuna clip shabiki ameenda ku express feelings, japokuwa tunaamini yule pale ni kaburi, lakini ameenda ku express feelings. Zamani Hans Pop akisema, kwanza alikuwa maneno matatu vitendo vitano. Simba wanamlack kiongozi kama huyo. Simba wana aina ya viongozi ambao hata kwenye kujinadi mbele ya wana Simba wana low, yani wana vitu ambavyo sio vikubwa sana. Uwezo ukaenda kwenye mkutano unawaambia watu nitaifunga Yanga, watu wanakuchagua. Unaonyesha uwalakini. Unasema kwamba sijiuzulu kwa sababu zamani nilikuwa napata matokeo, mlikuwa mnipi pressure ya kujiuzulu. Kwa nini umemfukuza Robertinho ambaye kwenye mechi 18 ameshinda mechi 15, amefungwa tu moja ambayo imemfukuzisha kazi? Kwa hiyo Simba kwenye uongozi na waonea huruma kwa sababu status ya nchi kimataifa inaweza ikapungua, lakini kwa hapa ndani najiona nikitangaza ubingwa mapema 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 mapema.
Wanasema bado mchezo una matokeo mawili, kufungwa, kusuluhu ama kushinda. Kwa hiyo matatu.
Matatu, ndio?
Wanasema bado kabisa kusema wamekata tamaa ya ubingwa mapema sana.
Yes, it's not over until it's over. Lazima kama shabiki unaenda nayo, lakini uhalisia wa timu unaona. Unajua mzee wa saluti akija kwenye mic hapa ya kwako akiwa anaongea, dokta akiwa anaongea, ni tofauti akija kuongea na mimi, tukikaa tukawa tunaongea football. Ukweli wanao moyoni, na ujue ukweli wanao moyoni. Leo ndo wamekuwa wa kwanza kulia fulani atoke, fulani atuachie timu yetu. Kwa hiyo ni aina ya watu ambao kwenye kamera wanaweza waka express feelings, wako vizuri na bado wako kwenye mbio. Na of course on paper bado wako kwenye mbio. Kuna michezo zaidi ya 20 na kuja mbele. Pengine Yanga tunaweza tukapoteza yote, wao wakashinda yote, na ni kitu ambacho pia hakiwezi kikatokea hata wakitaka kitokee. Kwa hiyo lazima wajiandae. Yanga tuna maadui wengi, lakini tunashinda mechi. Kwa nini wao ni friends of mamlaka, friends of waamuzi, friends of kila kitu, wanashindwa kupata matokeo? Kwa hiyo wajitafakari sana. Mimi siku yangu imeenda superb sana. Uchovu wa safari umeishia leo.
Umefurahi leo na ulipunzika kweli?
Yaani uchovu wa safari umeisha leo. Sikupumzika, nimefika tu Ubungo, saa hizi tunavyoongea mizigo nimeiombea kwa mtu, sasa ananisubiri kabla ya kufunga duka lake, niichukue sasa nirudi nyumbani.
Uje kumwangalia mtani wako
Lakini pointi moja sio haba. Siku ya kwanza natambulishwa kama Friends of Namungo, nimeweza kupata alama moja. Vipi nikiendelea kudumu kama Friends of Namungo? Naiona timu yangu yani kwa sababu ikitoka Yanga sasa mimi ni Friends of Namungo. Naona tunaenda kumaliza top 4. Na Simba akiendelea kwa michezo hii anayoicheza yeye ataenda kupotea. Yanga kumfunga Namungo goli moja sio kwamba tulikuwa tuna wabovu. Azam kufungwa magoli matatu na Namungo sio kwamba Azam ni wabovu. Wametoka kufungwa na Yanga, wamedraw na Namungo. Vilio vinakuja ni mechi mbili za Simba unazijua zinazokuja. Kiporo na Azam FC.
na Azam.
Sasa kwenye hizo mechi mbili wakilokota alama mbili, kaini nitafute.
Wakiokota
Alama mbili kwenye hizo mechi mbili zinazokuja, nitafute.
Azam na hiyo mmoja ambayo inasemekana inaweza kaja na mapigano.
Azam na hicho kiporo chao wakilokota alama mbili, njoo niambie. Makocha niliowaona leo, wasaidizi niliowaona leo, wachezaji niliowaona leo. Unajua Kaini, mimi nikuibie siri. Chama anakaa kwenye mitandao, tunajua akaunti yake. Fabrice Luamba Ngoma yuko kwenye mitandao. Chemaloni yuko kwenye mitandao. Zimbwe Kapombe wako kwenye mitandao. Wewe unajiita shabiki mkubwa wa Simba, kiongozi mkubwa wa Simba, unakuja kwenye vyombo vya habari unatumia social network kuandika eti kwamba Chama Chemalon wanatuhujumu. Hata kama kweli sio official, ni za chini.
Chamaloni ameshaona kwenye mitandao ya kijamii, Chama ameona kwenye mitandao ya kijamii, akija uwanjani haizi akakupa kile 100% kitu ambacho anakupa week out week in. Kwa hiyo pengine hizi chokochoko ambazo wanazianzisha wenyewe zinawagharimu. Kapombe hizi akajitoa tena, kama anacheza anaonekana ni msaliti, Inonga anacheza anaonekana ni msaliti. Na dhana ya usaliti inatoka wapi? Kafungwa KMC mtoza ushuru, anajua kila kitu kuhusu ishu za rushwa. Kafungwa JKT Tanzania ni maafande, wanajua kila kitu, sheria wanatulinda mpaka wananchi sisi, hawajalalamika. Mshomvi wa Kariakoo unafungwa matano, unaona kama umeona tena, tumekupa na advantage ya wewe kuongoza ball position, unaona umeonewa. Waendelee sasa kwenda kwenye madawati ya jinsia, waende TAKUKURU, mechi zinaisha, wanapoteza alama. Yanga tunausogelea ubingwa wetu, maana sio wa kwao, wao shaupoteza. Sisi tunausogelea kuutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC.
Dalili zinajionyesha. Sawa, huyo alikuwa ni LASTBORN, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club.
Ngoja, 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 kaina, njoo, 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 njoo.
Nini?
Huyo hakuwa hivi, huyo alikuwa akija uwanjani achomekei kama Maxi, alikuwa na mwili wa kuchomekea kama Maxi.
Si leo tu kaamua kupiga mtoko.
Timu inawakondesha Kain, timu inawakondesha, ukweli anaujua. Timu wana Simba tunaowajua hawavai hivi.